Watu wenye ulemavu wamefanikiwa kuchangisha jumla ya shilingi milioni 1 kwa ajili ya kumpa Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli atakapogombea. Na kwa protocol nilionayo hapa, katibu mkuu wa CCM mkoa ndio ataenda kuichukua hii na ataikabidhi huko. Hii inaonyesha ni jinsi gani tunamtia moyo Mheshimiwa Rais popote alipo, ajue ametuwezesha watu wenye ulemavu. Kwa sasa hivi tunaweza na sisi tukachangia hata hichi kidogo ambacho kinaenda kusupport encouragement kwake, kwa maana ya kuendeleza kuliangalia kundi hili la watu wenye ulemavu kwa siku za usoni. Mheshimiwa Katibu, kwa heshima, hii ni michango ya watu wenye ulemavu. Wametoa kumi kumi, naona wamekuwa matajiri siku hizi. Wametoa kumi kumi tupo.
CCM oye!
Oye!
CCM oye!
Oye!
Ninaomba niseme kidogo. Kwanza nichukue fursa hii kuwashukuruni sana kwa mioyo yenu, kwa upendo wenu wa dhati, kwa jinsi ambavyo, kwa sababu tunasema ni jambo ambalo hamkuliandaa, hamkuniambia, pamoja na kwamba tumeshiriki katika mengi, lakini mmechangisha, mkaahidi kwamba mkatekeleza. Lakini niseme pia kwa niaba ya mkoa wa Dar es Salaam kwamba tarehe 13 wakati wa maadhimisho ya sherehe za kuzaliwa Chama cha Mapinduzi kutimiza miaka 43 ambao ni umri huenda wa wengi pale, amesema dada yangu Amina pale, yeye 44 ukitoa mmoja basi unaikuta CCM. Kwa hiyo unaona kwamba mpaka wajukuu, mtu mwenye miaka 43 wengine wanao mpaka wajukuu. CCM oye! Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wa Dar es Salaam Mama Kate Kamba, ambaye pia tungekuwa naye hapa, lakini kutokana na majukumu ambaye yako nje ya uwezo wake, basi yuko katika majukumu hayo. Tuliahidi kwamba tutamchukulia fomu, sawa. Na hivi ninavyozungumza tayari mkoani nina shilingi milioni 3 ambazo viongozi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wamezichanga. Sasa nikijumulisha tena na hili tukio, naona kwamba hapa nilisema nilitumwa kama mwakilishi, nitamwasilishia katibu mkuu kwamba kule ulikonituma niliwaona wakichanga, na waandishi wa habari si mmeona wamezichanga zikapatikana hizi, na kwa sababu walikuwa wanazihitaji hizi tu, zile za nyongeza ambazo zimepatikana wamesema zisizidi. CCM oye! Wako vizuri, hongereni sana. Lakini rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi anahitaji, anawapenda, lakini pia anahitaji tumuombee sana. Tumuombee usiku, tumuombee mchana, tumuombee asubuhi, ili haya anayoyafanya tuyaone makubwa zaidi. CCM oye! Tuiombee nchi yetu iendelee kuwa na mshikamano, amani na upendo.